Ndio mjue what kind of a person she is. Alionea mpaka Puma wivu. Unaona hapo? Hapo alinipigia simu, anaenda kununulia mtoto wake Puma, ndio akuja fanana na Nyako. Imagine juu Nyako anavaanga Puma. Guys, namwambia uko wapi basi? Ameniambia sijui niingie live, akaniambia ngoja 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 nanunulia tea Puma. Akamvalisha mbio mbio, ndio amenitumia picha. Ndio mjue wote, yani ako na wivu mpaka ya masuruali. Na akamake sure amenitumia picha. Akanambia ndio hii, ndio hii. Na hapa akanipigia akaniambia hata hiyo Puma ya Nyako, sijui hii ya mtoto wake ndio iko na pesa. Guys, hii ndio wivu Pro Max, jealousy, envy, envy. Bye. Bye. See you on Saturday. We don't want peace. We want problems. We want violence. Mpigane, muwane. Please. It's so sweet. We don't want peace. We want problems. We want violence. Kemi, na wewe mwenye kichwa kama madafu. Kemi, unakulanga yogurt ya wagonjwa. Lakini sina muda ya kucharaza because I have to leave. Guys, Saturday, Mtu anakula yogurt ya wagonjwa, alafu kuna nguvu ya kusimamisha kichwa kama ile mpira ya rugby ukiaddress watu. Watu kutambui wewe. We don't care who you are. You are nothing in this TikTok. Kakula yogurt za wagonjwa. Imagine
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
niambia amka, amka, Nyako ameenda kubadilisha pesa. Enda umseme kule. Kimbia. Uwi, anachanga. Ni kama unajisikia kujiua. But you did the same. So it was jealousy. Yako ni jealousy na kusumbua. Na juu umemaliza kupata exactly kenye what you want. Diana, na nakumbuka venye tulikosana. Kuna siku Diana alikujanga kwa platform yangu, ukapiga nduru, ukarant, ukaanza kumtusi because ulikuwa unafikiria mimi nitakuwa nafungua platform naweka Diana pale ndio aniletee views. Sina time ya kufungua platform for like 10 hours. Like imagine the all night unafungua 10 hours alafu asubuhi unalala kama nyoka. Sina hiyo time, unaona? Me am one woman army. Wewe mpaka uokote sijui kina nani wakupiganie vita. Wivu inakusumbua. Wivu. Wivu kwanza ati amesema sijui Diana akufe kwa hiyo surgery. Best friends. Alafu guys mjue ni mtu mbaya. Ukisana na mtu atakuzeleza wewe ndio alifanya nikae pale mtoto wa Boskani akitukanwa. Wewe ndio, yani guys, what kind of a fake person is that? Hata mimi ile siku nilikosana naye, hakuna siku nishaisema yeye ndiye alifanya sijui nifanyie nyako nini. Never. You have to take, yani guys, usifanye kitu na mtu alafu kuje like umruke like it's because of yeye ndio ulikuwa unafanya. You was there, you played that part. You bullied people wakati ati wewe ndio ulifanya sijui nitoka na Rachel Tuoma. Get laid. Get laid. You participated on your mistakes. Hata mimi hakuna siku oh super stock gefunden.
Es war einfach über Schublade, also oben auf diese Schrank.
Okay. Alles gut. On the mistakes. Wacha kuwekelea mtu mwingine ati juu mmekosa, and that is exactly what you did. Yeye ndiye alifanya nichukie nyako ndio upate tu gifts. Sasa una throw nini hapa kwa huyu mtu mwingine ndio onekane mbaya. Wewe sasa ujipretend now you are the clean person while you are the evil. Imagine unaambia mtu akufia kwa surgery na ulikuwa unatuambia bestie bestie bu bu. Kuna sauti nyingine imechezwa kule kwa kina Mwakio mpaka nimenyongwa na food. Time akasema watabeba mpaka choo. Sijaicheka hivyo. Yaani nimenyongwa. I am so happy. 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 Yaani ningekuwa na time ya kukaa kama 5 hours, 4 hours wewe. Nimesikia wewe ndio ulitumia sijui TNG picha yangu, si ndio? Picha ya sister yangu amwanike. Tutafika tuko. Saturday niko na wewe vizuri. Wewe ndio ulitumia TNG. Ndingo kwa kaunti.
Atukane sister yangu, si ndio? Diana, we want that inbox. Hiyo inbox pale ndio tunataka sisi. Watu mpigane, yani hakuna kupumzika. Huyu akiend, huyu anafungua. Mutandikane, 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 tujue ukweli wa mambo pale ndani ya inbox. Rich friends, rich friends, wako wapi hao rich friends? Na mabesi za Diana wote ndio walikuchangia choo. Where are those rich friends? Ama rich friend ni huyo Kemi mwenye uliniambia anaosha mkundu 24/7, akulishe, akutolea allowance. Imagine guys, how can even a single mother anakutumia pesa wewe na umeolewa na mzee wako? Guy, like seriously. Like you should be the last person even to address people. Guys, niliwaambia hivi, huyo yani ni kama chokora. Yani ni chokora wa Germany. Mtu hana maisha, she has no life. Utamwona amekaa hivi ni kama yani no F, she know nothing. She's a fool. Yake ni wivu inamsumbua. Yani yule mama ako na wivu. Guys, nitaweka mpaka screenshot. Mahali amekimbia kana kununua Puma. Just to be like, nya, sijawahi ona mwanamke kama huyu mimi maishani mwangu. Hata siku anajua kama ako hivyo. Yani mpaka suruali ya ndani unaionea wivu ya mtu. Unakimbia na tena nakwambia hiyo siku niko ngoja ngoja ninunulie tea Puma. Wacha ninunulie tea Puma. Guy, nikamwambia Puma ya nini? Nyako amevaa Puma. Alafu ananitumia screenshot mpaka imagine ameteremsha mpaka mtoto suruali nione suruali yenye ame Guy! Guy! Sema wivu. Hey! Hey, hey. Diana hujamjua. Diana, I told you. Mlikuwa mnanitukana pamoja like, hey, sijui nini pesh nini blah blah blah. Nikamwambia this woman is a snake. Na huyu ni mtu mwenye hana nini? Inaitwa nini? Ile remorse. Hana remorse. Imagine umekuwa ukituambia how Diana is your friend for hiyo mwaka yenye mmejuana. Tukikosana sijui I will move on. Mimi siwezi katukana na Diana, sijui nini, she is my friend. Tunafanya sijui nini, bipolar. Umekuja umemmock na hiyo bipolar na ukacheka sarcasm, sarcastic. Like nimepona alafu nikachekesha, unamcheka. Badala umwambie amezedawa polepole na apumzike. Ulikuwa na mock. Na mimi si ati nataka kuungana na Diana. Me am one woman army. I don't jump jump. Ndio maana utaniona hata nikijump jump huko sijui niki I take my time. Saturday is my time. Saturday. Let me just finish what I'm doing. Let me tell you, you are the most hated TikToker kwa hii platform. Hapa kwa TikTok, you are the most hated person. And you will see. Because of your evilness and you are a pretender. You pretend to call out people for them doing something, yet you want to do exactly what they are doing. You envy. You are full of jealousy. We know you. We want that inbox. Hata najua mengi yatokezea. Diana has a lot. Hata zenye mlikuwa mmepanga kule unatuma sijui yule CID sijui DCI zitatokezea. It's a matter of time. I told you. You remember what I told you? Wakati unanipangia pale nyumbani pale na yule CID. Very soon Diana atakuwa anakuanika. What did I say? Unasikiaje? Unasikiaje? You are waiting for this time. Na nilikwambia Kenya tunakuaddress nayo mimi ama Mama Sita, Diana is recording it and should be using exactly the same words na the same evidences kukupiga nazo vita. Umeona mojaona? Saizi najua umekaa hivi. Unaangalia utakunywa Jägermeister, utafanya nini? Umekuwa mlevi, umekuwa kama chokora wale wa kule wanapitia kule kwa Banoff. Okay, because bila pombe hata huwezi ukaaddress watu, and that is something you told me. You have to drink for you to have that confidence. Kwanza Kemi akiamua kushuka pale hata ongea.
I swear to the living God, let her open a life na pakose mtu pale kwa guest. She will not be able even to, hata hakuna word itatoka. Huyu ni mtu akitarazwa analia kweli kweli, macho inakuwa red. A coward person. She need that back, that nini, kucharaza watu. But I'm glad that watu wamekujua na watu bado wanaendelea kukujua the kind of a person you are. I am very, very happy that this day imefika. Unasikiaje saizi? Hauna pesa, pesa hauna. You are trying to live a, yani standard, hakuna hiyo standard. We ni mtu umechukua mpaka pesa ya Okari ukapretend ukalipa Rachel Otuoma, watu wakupigie makofi na pesa sio ya kwako. Ukiona mtu anakosana na all the friends, we, umekosana na huyu Salsa alikuwa best yako akakuvisa akaona Mavi mkakosana. Mama Sita, mimi, Mikebe. Juu Mikebe mmekosana, Mikebe alikuwa pale ukitukanwa. So mmekosana, don't tell me hamjakosana na Mikebe. Mikebe ulimsengenya kwa beauty by the way. Na ile nywele yake. Na ukambody shame kwa beauty. And you know exactly. You have to know you are the problem. You are the problem. Diana, we need round 2. We pona, pumzika. Guys, hata mi pia nashangaa pia Diana ametoka na yeye surgery, kupumzika na ama kupumzika ni mbinguni, bado anatandika. Take, unajua guys, take, do these things kama uko na time, like health yako iko vizuri, like you know guys, health is everything. Surgery yako imepona, you have that energy, unajua hata ukiongea na nguvu hakuna mahali inaweza pasuka. Take your time. Don't hizi vitu pia sikupe pressure hivyo, like health yako inaenda vibaya pale. Na saizi anakutumia kama mboka. Saizi na Diana atakutaja every day. Unaona hata hajawahi move on. Sisi mimi na Mama Sita tunatujanga kila siku. Atakutukana leo, kesho, kesho kutwa, atanyamaza one day, hiyo ingine atakutaja hivi hivi hivi. She will never stop. She will make sure yani amekutumia kisawasawa. I'm telling you the truth. Hata ukinyamaza, ukiamua kunyamaza, ata make sure na atakuwa na pulio victim. Kwanza I don't like mtu mwenye anafungua live anasema kama si Diana mimi hata singetukana mtoto wa nani, kama mimi ushaisikia kusema kama si wewe singetukana nyako. I take all my mistake. Yani I did it me as me, not because the only thing yenye ulinilazimisha ni kukesha. Hiyo nayo nitasema like kufunga macho na pegs hivi ndio tukae usiku. Unajua wewe ni kama popo. But the rest ati kufanya nini kutukana, I did it me as me Pesh. So don't tell people kama si yeye singeanika huyu, singeanika Recho, singeongelelea nani, singefanya. No, stop. Ulikuwa pale ukicherekea kabisa, ukisema kanyaga, ukifanya watu kama hivi. Leo acha ku Don't do that. Huyo ni mtu mjinga, a coward person. Ndo unaekeleanga, unarushianga mtu mzigo kila kitu. Kwani wewe ni mtoto, ulishikwa? Ulikuwa inside mkifufua watu ukiwa unafurahikia sana. Yes? Yeah.
Long chicken.
Long chicken.
Ja?
I think the kids sent you. Me, I don't want long chicken. Ich habe schon gegessen. I ate rice.
Ach so, dann nehme ich.
Yeah. Okay, yeah, you can eat.
Cola hat's auch ein bisschen noch.
Okay.
Und dein Auto ist jetzt vollgetankt.
Thank you so much. Danke.
Ich gehe noch kurz rüber.
Nimepigiwa full tank gari. Nimejifanya ni take my car, kumbe gari yangu ina mafuta, nataka iletwe ikiwa full tank. Ameniambia my car is tanked. Thank you. Anyway, that was a by the way. So guys, nataka hii vita haiishi leo wala kesho. Diana, usimalize hii vita leo wala kesho, because I will be back good. Saturday ndio nitakuwa back vizuri, yani nikae vizuri usiku sasa. Usiku vizuri Saturday. When I finish my last paper on Friday. I can see these things, but I can see everything, but I cannot catch up everything. But nimekuambia hivi, with the time Utajua Egesanake what kind of a person she is. That is a very evil. Huyu ni mtoto anaweza kukuua.
Sorry.
Hmm?
I took the big cola in drei.
Okay, no problem. Wacha niweke hiyo evidence alafu mimi niende zangu. I want to go and discuss. I have a friend.
Wie geht's dir, Schatzi?
Say again.
Ich habe gesagt, wie geht's dir?
Mir geht es gut, danke schön. Und dir?
Mir auch gut.
Yeah.
Mhm.
Sikaangi live sana by the way, is because na prepare exam yangu yenye sitaki kufail. Hata saizi naenda kwa best yangu saizi tukasome tukasome tukasome.
Unafanya exam zingine?
Yes. Friday I'm done with Friday exams. Ndio maana sijakuwa hata yani hii vita ningekuwa nimechukulia juu juu. Yani si unanijua mimi venye yani ningekuwa yani nimechukulia juu juu. Yani thank God. Yani thank God nimekuja.
Are you happy the way it's happening, by the way? Guy.
Eh?
Hey, hello.
I'm happy. So happy. Nataka wapigane, nataka wapigane.
Eh, hello.
Wapigane, waanikane.
Eh? The black and white is gonna come out.
Pesh, uandika Klausur?
Yeah.
Mm, yeah. Yeah, natürlich. When akisema hivyo ni anafanya Klausur, natürlich. Mm? Mm?
Yani anafaa kusema thank God Pesh alikuwa kwa hizi streets. Hii wiki.
Hey, Pesh, hey, you know you are a body. I think Pesh mimi wacha nikwambie.
Upesh Bluestone, ngojea kwanza Bluestone.
Wacha tu.
Nilitamani kupiga upeshi jana ngumi ya mgongo wa mke. Ai, kulikuwa kumechemka, nasema Pesh uko wapi?
Mbona?
Si saa ya kulala hii, si muda wa kulala.
Eh, Pesh, Pesh si tunamtambua.
Ah, jana.
Pesh si tunamtambua. Sio tunamtambua kwa FB, huu tunamtambua.
Una
Hey, tunamtambua huyu.
Let me tell you something by the way.
Ah.
Ndio maana
Mm. Na fake vitu by the way.
msijishikanishe na failure. Ukijua mtu ni failure, mtu mwenye hana future, mtu mwenye hana like inaitwa nini? Resolution, like hizi new year resolution, yani you have nothing. Watu kama wanakudragingi nyuma nyuma nyuma.
Wewe unajua nakusikiza wakimamu wewe watu na mimi kwanza watu wanakutambua wewe. Guy.
Yule ni mtu mwenye hana maisha, kazi yake ni wivu guys. Hata mnakumbuka everything Kenya alikolingi Nyako alifanya guys, alifanya everything, hata kubeba bendera za Kenya alifanya everything.
Alafu mam, eh? Pesh, umesikia ne? Anaanza hiyo ninio. Usiingilie huko, acha tu nazo. Huyo eh? Umesikia anaingilia hizo ninio. If you want any you can do that one. But concentrate with this one.
No, niko kwa hii topic hii nayo, hii sitoki hii vita isije sasa hivi nayo Kenya najulia Diana anaachilianga bomu anapumzika, anakuja anaachilia bomu ya pili anapumzika, anaachilia, yani yake haitaisha saa hizi.
Aha. Hapo sasa. Mhm.
Unaona venye yati ilienda.
Sisi tunakuelewa, sisi tunakuelewa, tunakujua, tunakuelewa kama hey, kama pasi. Eh?
So before,
Guys, we know Pesh, we know Pesh from FBU, guys. We know Pesh who she is. She's a very comfort. Hey, this woman, she's a woman with her own self-confidence. She knows what she's talking. She knows the rules and regulations, everything. Okay? Period. Mm-hmm. Tajua mjui.
So guys,
Ah, walai bilai. Walai bilai siwadanganyi. Hapo siwadanganyi. Namjua Pesh from FB. Mm-hmm. Eh, guy, acha nyamaza.
So guys, nilikuwa tu nimekuja
Anaitwa nani ile ulimpeleka unamkumbuka nani sitaki kumtaja jina mdosi.
ngoja kidogo, hebu mute kidogo.
Yeah, okay, ngoja ni
Ndio my people, as in my fans guys, wale mna ngojanga nifungue live, just allow me when I have said that every month I will get lost like 6 days, 8 days. Those days I switch off my phone, I have to read for my exams, and you have to keep up with that. You know, I cannot stay here 24 hours like people majuu masomo ishangi, you keep doing, you keep doing, you keep doing, you keep doing, because you want to be that. Mi ni yule mtu yani nikikaa na mzungu hivi yani like hata sitaki madharau ya wazungu, najua niko that person au madem kule nje, you have to say I'm this and this, you have to say a big career. Si una what is your work?
You know when you, yeah, you know when you from where you are, darling, tell them from your career is you want to be more bigger because you're doing an Ausbildung or a Weiterbildung, you want to be higher and higher and higher.
My work is to sit and do my ngoja nani, ngoja nani. Yeah.
Hmm?
But kwa huyu mama,
Yeah, she want to be higher and higher. So, yeah, period.
mute kidogo, mute kidogo Bluestone. So ndio nimesema na nitaweka evidence before nitoke, niwaonyeshe exactly alikuwa mpaka na wivu na suruali ya Puma, akaenda kununulia mtoto wake suruali ya Puma, ndio aniambia na ndiye ata, yani guys, how can you even be jealous na mtu suruali ya ndani yenye imekalisha kinembe na hapo ndio nilijua this person is so jealousy with everything. She wanted to be the other person so bad. Nimekwambia wewe chako kiko motoni. Chako kiko motoni. Wait and see. Na hiyo choo ibomolewe. Mwenye mtaka watumane choo, choo ibomolewe. Hata Anonymous pia the same same venye alifanyia Nyako kuandika pia barua, hata yeye andike barua. Andikeni Anonymous. Kwanza najua saizi Anonymous wameshaandika. Hiyo pesa yenye ulichanga yote ikanunua choo huko. Kwanza venye ulikuwa unaniamsha saa 8 kama nimeng'orota na bwanangu. Unaniambia amka, amka, anza kuandika barua, andika, imechanga. Hiyo ndio utafanyiwa. Hiyo choo iende ibebwe. Ibebwe mpaka mbebe mpaka hiyo shimo. Mamako saizi anakunya courtesy of TikTok. Wanatoa. Yaani uko na nguvu ya kuaddress watu wapi wewe wakati mamako anakunya kwa niaba yetu? Wewe mamako alikuwa anakunya kwa karatasi ya condom, anakunya anafanya hivi, anarusha mavi. Saizi anakunya properly because of us. Where do you got the audacity to open your stinky mouth yenye inanuka Jägermeister to address people? Where do you get that energy? Hiyo energy unatoa wapi wewe? Guys, umeolewa na mzungu. Mi sasa nimeolewa na mzungu. Mamangu hana choo. Mtada, hi baby, hi babe. Mamangu anakunya kwa msitu, anadungwa mkundu, anadungwa matako. Fanya 1 2 3. Atatuma pesa tujenge choo. Ama vipi bwana? Alafu kwa hapa, mi bibi ya mzungu, bibi ya mzungu. Sit down, get laid. Get laid. Bibi ya rubbish, bibi ya pena, bibi ya mabibi za wazungu wamenyamaza, wamepumzika. We need our toilet back. We need our toilet back. You used Diana for that toilet. Yes. Tumesikia 90% watu wake ndio walichanga. Kemia alikupatia pesa ngapi? Kemia alikupatia pesa ngapi? Mbona hakukupatia hiyo 200K ama ongeze ukajenge choo? Kama ulituma pesa, anza kudai pesa yako. We don't want bullshit. Watu watatuma Kisii waende wakabomoa hiyo choo, itabebwa mpaka. Yani guys, you will know that you are the most hated person in this TikTok. Yes. Alafu imagine guys, ndio unajua anapenda kuplay victim, ati anaambia Diana, it's because of you watu wali, oh, you don't tell somebody ulikuwa unaita friend. It's because of you ati watu walikuwa wananichukia. Eh? Saizi so hiyo ni kama kujifanya like sasa watu wachukie Diana upendwe wewe juu sawa walikuwa na guys, like you are so fake. That is being, guy, that is fakeness. It is because of you watu ndio walikuwa wananitaki, hawananichukia bure. Saizi ndio utajua you are the most hated person. Ngoja nimekwambia saizi ndio utajua you are the most hated TikToker. Saizi. Kwanza after kumock Diana na hiyo surgery yake. Wakati anaenda surgery ndio unamtupa under the bus. Hata si ungengojea toke surgery basi ukuje kumtandika. Umengoja exactly wakati yako huko kwa theater. Ndio ka make sure utalala. What kind of a person are you? So guys, I'm enjoying the tea. The tea is very, very sweet. You should, nobody, yani you should not stop today, not tomorrow. This tea has to go next week because next week, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Si ati niko free, lakini niko na time kutoka asubuhi mpaka saa 7. Yani kutoka asubuhi mpaka saa 7 mchana. Hebu angalia kutoka saa 1 mpaka saa 7 the whole week. This tea has to come. Nataka ikuje. Si wewe ulitumia mpaka nani? Anaitwa nani? Tindi. Tindi. Anianike sistangu. Mbona hukumwanika wewe mwenyewe ama ulikuwa unaniogopa? Mbona hukumwanika? You had the guts. Kwa nini hukumwanika? Si ungemwanika mwenyewe, mbona ulikuwa unatumia mtu amwanike?
So all in all, I'm so happy. The day has come. TikTokers, let's celebrate. It's very nice. I'm so happy. Guys, I am so happy. I said before December kitakuwa kimeumana. Na nikaambia tu come record this. Na kimeumana before December. At least ningesema before November, but nili extend nikasema before December. Tuleteni inbox. Diana toa inbox pole pole. Mdogo mdogo unatoa, anaenda anatoa, unatoa, anatoa hivyo. Kiende hivi, kinasonga hivi, kinasonga, yani kuna kupumzika. Tufike mpaka kule mnataka kuua watu, tujue ni wangapi walikuwa wanataka kuuliwa. Yani we just want, wacha tuache kwanza mpigane. And then yeah, so guys, before I end the live, acha niweke hiyo kitu yenye alinitumia. Ndio nikimbie, I have to go very soon. Ndio mjue what kind of a person she is. Alionea mpaka Puma weave. Unaona hapo? Hapo alinipigia simu, anaenda kununulia mtoto wake Puma, ndio akuja fanana na Nyako. Imagine juu Nyako anavaanga Puma. Guys, namwambia uko wapi basi? Ameniambia sijui niingie live, akaniambia ngoja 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 nanunulia tea Puma. Akamvalisha mbio mbio, ndio amenitumia picha. Ndio mjue wote, yani ako na wivu mpaka ya masuruali. Na akamake sure amenitumia picha. Akaniambia ndio hii, ndio hii. Na hapa akanipigia akaniambia hata hiyo Puma ya Nyako, sijui hii ya mtoto wake ndio iko na pesa. Guys, hii ndio wivu Pro Max, jealousy, envy, envy. Bye. Bye. See you on Saturday. We don't want peace. We want problems. We want violence. Mpigane, muuane. Please. It's so sweet. We don't want peace. We want problems. We want violence. Kemi, na wewe mwenye kichwa kama madafu. Mkemi, mkula unakulanga yogurt ya wagonjwa. Lakini sina muda ya kucharaza because I have to leave. Guys, Saturday, Mtu anakula yogurt ya wagonjwa, alafu kuna nguvu ya kusimamisha kichwa kama ile mpira ya rugby ukiaddress watu. Watu kutambui wewe. We don't care who you are. You are nothing in this TikTok. Kakula yogurt za wagonjwa. Imagine badala mtu ni mgonjwa umpatie yogurt. Unakula alafu unaandika kwa kitabu ati she has eaten everything. You disgrace. Mtu amefura mpaka macho. Ghasia takataka wewe. Guys, tuonane Saturday tukanyage kabisa. Please. Hakuna kupumzika. Watu wapigane kabisa, watoane nguo. We want that. Sawa? So my guess, I have to run, I have to go. Nataka kwenda kusoma soma na best yangu mwingine. Alafu yes. Nawapenda mpaka naumwa. Ifani, Mama Sita, Shiro, Kinda, Bluestone. I will be back on Saturday.
Okay, ciao ciao.
Thank you. Bye my people. I love you so much. Huu ndio wivu. Unaonea wivu mpaka puma za watu zenye zime.
Bye, Pesh.
Bye. Mtu amenunua puma, amepack kinembe yake, unaionea mpaka wivu. Unakimbia. Imagine, guys, hata hii siku karibu akanyagwe na gari, anakimbia kununulia mtoto wake puma ndio afanane na nyako. Guys, karibu akanyagwe na basi hii siku. Nakumbuka.
Pesh.
Namuuliza, ngoja, namuuliza. Unaenda wapi? Ni puma nachukua. Mtoto wangu anafaa kuvaa puma, ngoja, ngoja, nataka kukuonyesha. Ati ndio afanane na nyako. See? Bye. Ghasia wewe, takataka wewe. Sick woman.
Wenye wananiambia nifungue mic, nimechoka. Mniache. Nimechoka.
Mikebe umechoka? Hi Shiko.
Mniache.
Mm.
Wewe Cheipaka, nilisikia jana tu ulisema utaenda kushikana ukatoa hesabu sote vizuri ukamaliza. Sikiza, so long as it's you, unacharazwa popote pale, mimi nitakuwa na nitapanda juu. Sijui unanisikia kwa makini, sijui umenifahamu, maanake wewe ni vagabond tu wa kawaida, upo eh.
We ni vagabond wa kawaida, hata badala ukuwe special, we ni mtu tu wa kawaida tu. We ni mtu wa kwenda kuchangishiwa choo. We ni mtu wa kwenda kuchangishiwa choo wewe. Kumbe ni ukweli kile choo ni choo ambacho mamako alikuwa yuenda kweli. Mi niko Rivers. Choo kimefunikwa na gunia. Wewe ulichangishiwa choo 450 kisha hata una asante. Kazi kurusha. Sikiza. Kwanza kuna kitu nilikisikia. Na hiki kitu niliambiwa na mtu fulani, sijui kama atataka nimtaje, ataniambia baadaye, manake mimi sichelewi. Nasikia huo mtu ambaye unaenda kumvalia sexy. Wewe una nguvu ya kuita watu masago wewe. Una nguvu ya kuita watu masago wewe mwenyewe sago mwago. Huo ambao unavalia sexy akikugifti, kwa hiyo gift ni sago mwago. Na kwambia ulikuwa ukimsengenya wewe na Pesh, mlikuwa mwakaa pamoja mwamsengenya. Ni Pesh aliniambia I know. Paka na Pesh mlikuwa mnakaa mnamsengenya huo, sijui ni eat and drink, huo ambaye ni gift wako mkubwa. Ati nakwambia simama unidansie usexy, simama nifanyie. Wewe ni mtu wa kuita mtu sago wewe. Wewe ni sago mwago tu wa kawaida eh. Huna hata adabu. Kwenda kujiseksisha ili ugiftiwe. Ati angalia, useless. Takataka mbele ya mbolea. Mimi nakwambia mahali popote unacharazwa, nitakuwa nipo mzima mzima. Mzima mzima. Na nachangia. Kwa hivyo kaa uzoee. Wacha hivyo nasema ulikuwa unaambia jana ukimcharaza nani? Diana. Diana si ni ex friend wako. Mimi ni ex friend wako. Pesh ex friend wako. Nani ex? Kila mtu ni ex. Kwani wewe tu ndo ukosana na marafiki? Una kasoro. Una kasoro. Una nyota ya gundu na 40 na 50. Kwani hatukuwa na macho? Hatukuona. Kasema ukweli. Ai, ukae hapo ukifungua live usiku ukitiwa morali na huo kemia ambaye anabichwa kama rugby ball. Bichwa oval kama rugby ball. Akikutia morali, akikukona kucontrol vizuri, bado haja kucontrol vizuri. Unasikia wewe cheipaka. Paka wa baa wewe. Mnuka kuma wewe. Eti nasikia umesema ati ile kitu ni ya Google. Subiri naja. Naja na evidence. Na ukwe vizuri umesema ni ya Google, naja na evidence. Na nimesema mahali popote unacharazwa wewe, mi nipo tena mzima mzima nachangia. Una wazimu nini? Unajionaga wewe ndio nani? Ni ukweli alivyosema, yeye ndo alikuletea hiyo traction. Sijui ndio traction, yeye ndo alikuletea kwa hiyo platform yako huyu Diana huyu hapa. Na ukamgeuka. Ulimgeuka. The same ulinigeuka. Ama the same umegeuka Pesh. Kazi yako ni kusimp left right center. Kazi yako kujipendekeza. Useless. We mnaagana mtu ati mchafue adui alafu wewe enda kumgeuka huo mtu enda kwa rafiki huo adui. Una wazimu nini? Shenzi mmoja wewe, utoko wa kuoza wewe. Useless madabruda paka wewe. Na bado ni kionjo tu, mambo bado. Eti mpaka unawishia rafiki yako Diana. Diana is my friend. Diana, iko wapi Diana is my friend sahi? Iko wapi Diana is my friend? Imeenda wapi? Fake friend wewe. Unaita watu wengine friend, wewe ndio fake friend mmoja. Shenzi mmoja. Maiti wewe mtarajiwa. Hata kama mimi ni maiti mtarajiwe, wewe ni maiti mtarajiwa, maana yake wewe mwenyewe afuana na maiti ya juzi. Shenzi mmoja eh. Taka taka mbele ya mbolea.
Imagine. Eh? Kunilicious. Ukizidi kuniongelelea nitakuletea huyo mwanaume mwenye umezaa na yeye. Guys, mnajua Kunilicious alizaa na mtu mwenye anafanya kwa supermarket. Kwa hiyo supermarket, na hiyo supermarket hapo Dubai inaitwa Paco. Mnamwona anajigaragaza hapa kwa TikTok, mtafikiria ni ameolewa na nanio na Sheikh wa Dubai. Kunilicious alizaa na mfanyikazi wa supermarket.
Hiyo supermarket inaitwa Paco. Umesikia? Kwa area inaitwa Jebel Ali. Unasikia? So endeleanga tu kunisokota. Takuletea huyo nini mpangaji wa nini wa mkate. Umesikia? Takataka hii. Mtu mwenye anazaa na nini anakuja kuniambia nini? Useless. Paula, what's up? What are you trying to do? Huyu Paula amejua kweli ako hapa like
Hebu waambie the difference between the green and the black.
The green is the reversed money, the other one is the sent money.
Okay.
Okay. But ametable pale akasema huku hey, kai. Now this is, when you are fighting like this with evidence, it shows at least kuna kitu mnaongea.
ati what?
This is what we call a war with ammunitions.
Angalia. Ati war with ammunition. Chekesha.
Amesema hiyo grey ndio hiyo ya green ndio ali reverse.
Bado damsi.
Halima ameshawaambia
Huyu chizi bado ako hapa anaongea.
Hiyo iko sawa.
Chizi bado hajachoka. Oh my God. This woman is crazy.
Okay, wacha sasa nikuulize swali, nyanya ya Dudukwe, because asubuhi pia alileta screenshots ya a certain transaction mahali ulijaribu kutuma 520, but hiyo nini ya app, yeah, ni same, but anasema haukukuwa na insufficient funds, so you never sent anything.
the same card. Yeah, it was mbona kuleta hiyo ingine yenye nilimwambia just give me a minute, alafu unajua anasahau. Mimi sikuwahi jua ako hivyo petty vile anasoundingi kwa inbox ya mtu, siku anajua ni mtu ako petty hivyo. Alikuja, tulikuwa tunashare na yeye screen, tulikuwa tunashare na yeye screen hivi ya WhatsApp, akinifundisha mpaka kufungua Venmo nisimtumie na Cash App. Wakati nilituma hiyo 520 ikakataa, nikamwambia ah, hata sina do, hata si unaonesha, si unaona haina do, wacha ni transfer pesa kutoka kwa kadi ingine niweke kwa hii card. Ndio uliona ilikuja ikakuja $555.
Sasa wacha niwaulize, hebu listen guys, toka toka kwa huyo mjinga. Nilishasema hapa vizuri, kamwanamke kalituma pesa si CTD alisema ati alimtuma reverse pesa ama tu kusema na imelala na pesa yenye TD alikuwa anafaa kufanya 430 430, si tuko sawa ama ni nini? Na mimi mbuzi nilituma New York, kwani ni kesho? Sasa kunilisha samerudi kwa chai kurewind. Hiyo chai tulishapita tukamaliza. Come on. Yes, you cannot share. Banks always block. Achaneni huyu mwanamke kichwa yake si mzuri. Mad woman. Oda umnunulie mbuzi ye na nani huyo mjinga wake mwenye anamfuata TD, eti mwanamke mwenye ako na akili zake sawa anachukua picha yake eti anaweka kwa platform ya mtu kwa profile yake ya WhatsApp, mtu mwenye umejua August. And she's a petty thief, by the way, convicted. And I'll bring Dams D is a convicted criminal in America. I will bring for you the mugshots. She was arrested. She was in jail for 33 days. Vile mnamuona hivi. Yes, her criminal records are out there, public domain. Go say second offender. Tena twice, amekuwa arrested twice. Ni mwizi. Mi hata namwoneanga huruma, like I don't even know why, I don't know. Huyu hata si mtu wa kumwongelelea. This is a person you should pity. Hebu tuende kwa Mwakio. Turudi huko, tuende kwa Mwakio.
Wewe J Back, wewe kuma la mamako, kuma la babako. We ni mtu wa kusema familia yako isitusiwe, wewe kila siku atusi familia kuma mamako wewe. Sijamalizana na wewe na simalizani na wewe leo, kesho wala kesho kutwa kuma mamako. Wansikia wewe J Back? We mwenyewe ulali mpaka eye bag zimening'inia karibu na magoti. We mwenyewe ulali, ukiinuka juzi ulifunga sijui nini hilo la kwenda kuogea, unketi kama mbabas, unketi kama mbabas, kisha ajiteni mwanamke kwenda zako huko mguu namba 40 na 54, shenzi mmoja. Taka taka mbele ya mbolea. Wafikiri nana na kuogopa?
Nijipate. Ukija hapa kujisikizisha huruma, kisha ndo ukacheze magame ndio upewe magift kumaanina. Gift zatoka kwa mtu mmoja ambaye wamchezea disco, wasijui wamchezea disco ama wamchezea useksi. Jamanini, anzeni kuangalia. Anzeni kuangalia. Hao wengine washachoka wote. Imbaki huo mmoja wa kumchezea huo eat and drink. Useless. Specially naambia wewe na Pesh mlikuwa mnamsengenya huo eat and drink ati nilele wewe. J-Back, mtu wa kusengenya marafiki zako. Kama unasengenya familia yako, utakosa kusengenya marafiki zako wewe? Kama kazi ni kusengenya familia yako, mbwa koko wewe. Senge wewe. Rui, una adabu. Yani wewe ni nasikia yani nijitambe, yani nasikia, yani unajua yale maji ya kutamba, yani nasikia nikutumie wewe kwa kutamba, useless. Wewe ni mtu wa yani unakuja unasengenya familia yako kuanzia mpaka kuanzia mamako, mandugu zako, watoto wako, alafu mtu atafikiria ati wewe utakuwa rafiki ya Cheipaka wewe. Umalizie uzuri. Ucheipaka si mtu. Uni msukule tu, nyani mmoja tu asiyejua kwa kuelekea, nyani ambaye haoni mkundu wake. Mkundu wako wewe mwenyewe mwekundu, kisha una mikundu ya wengine ni mekundu. Shenzi wewe mmoja. Sukule wewe usiyejua vibaya. Mwanahizaya wewe. Useless. Yani mahali popote ukipepetwa naingia na kama na nafasi na kupepeta kisawa sawa. Mbwa koko wewe usiyejua kubweka. Shenzi wewe, kunguni. We tu kunguni tu wa kawaida tu. We mwenyewe nyota ndio imeoza. Kunguru wewe usiyefugika. Huna damu. Yani nasikia, yani ni kucharaze charaze ovyo ovyo tu, nkunyafure nyafure tu, yak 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 yak. Mbwa koko wewe. Nakwambia mahali popote ache hivyo ulikuwa unasema sijui Diana sijui ungane na Sianyoka, ndio. Kwa unafiki nimo. Mimi ni mnafiki Pro Max. Unifahamu?
Ambieni nini huyo mwanaume wa supermarket wa Kunilicious. Hey, Meru Priti. Meru Priti utanikoma na wewe. Ambieni huyo nani wa Kunilicious nini? Asisahau kumnunulia ndimu, achukue ndimu kwa supermarket amletee. Sawa. Huyo boyfriend wake mwenye alimpatia mimba, huyo mwenye saa ile anapanga mikate, asisahau kuchukua ndimu apelekee Kunilicious. Nimemwona hapo, ni kama unajua sahii tuko Halloween hapa US. Kunilicious anafanana hizo pumpkin za yellow za orange, hiyo ni ile yenye imesqueeziwa hivi. Wacha niwaletee pumpkin moja muone vile anakaa. Ngojeni walete.
Yaani kunilisha zalikuonyesha boyfriend wake, lakini nyi watu mbona mnaamini Diana? Diana, mbona umenikumbusha mimi? Yaani nikuulize mama, emu mregeshe huku kwa kio kikubwa, ameenda kuleta evidence. Mungu we. Yaani nyinyi hapa mmejaa, mara leo mko saidi ya Cheipaka, mara leo mko saidi ya Diana. Yaani nyinyi wenyewe mavuguvugu tu, hamna misimamo. Leo mara mmeita Cheipaka mnuka kuma, leo mara mmeenda mahali sijui wa mchamba Diana kwa ajili ya rafiki yako. Mbona lazimaga mrambe mikundu? Mna tabia gani? Mbona lazimaga mjipendekeze? Kwani hamwezi kusimama bila kujipendekeza? Ati juu mtu anaishi na Diana na ni rafiki yako, sasa hemu mwekeni kio kikubwa tuone. Jamani nitoeni humo.
Anakaa.
Ana hii ni nini?
Huyu ni Kunilicious.
Jamani.
Mnaona vile Kunilicious anakaa? Kunilicious needs to lose weight. She needs to take care of herself. Hivi ndio vile anakaa, a squished Halloween pumpkin. She needs to take care of herself. Amejikunja hata hawezi akabreathe.
Always snorting and sniffing her nose with a big mouth in people's issues, business. Ndio huyu hapa. Hivi ndio vile anakaa. She needs to take care of herself. Asipoanza kutembea na kutembea hivi bila kukaa kwa live akitafuta ati Diana Rose, ati mara sijui Diana Rose mganga sijui nini. Kila mahali tu. Nani hivyo, yani mwanamke ako na chuki, anakosa hata maisha kwake mwenyewe. Na umake sure Kunis wewe huyo mwana wa supermarket aache kuachia nini. Imagine twin wake huyu. Hey. Tanikoma na nimesema mtu yote mwenye atani address I'll be responding. Hata huyo TD con woman, jambazi wa Temu, cheap thief, cheap thief. Mtu anaenda kuniletea wanaume ati brother yake sijui ati brother yake alipotea kwa forest 24 years ati ametokea, hawana makao, ati analia ati mimi nilimtoa kwa nyumba yake. Nikutoa kwako kivipi? Mijinga. Alafu unapatiwa 1200 ndio ukuje ati uongelele Diana. We na kungoja. I'm waiting for all of you. Nimesema nikilala nikianguka, I know it will be for 24 hours. Sahi mushikane, sahi mucharazane mpaka mchoke. Sasa mimi saa zangu ziko karibu za kulala. Ati mnasema because I matter. Ati because I'm the voice. Which voice are you, JB? You are the voice na ulikaa kama kuku aliyepigwa na mvua ukingoja mchango. Karibu uanze kulia ukiningoja niamke. And your voice could not even bring you money. Ati unauliza kwa platform ya FYP. Ati what can I give you? Bitch, I gave you 450 fucking thousand. That's what I gave you.
Mkosa shukrani wewe JB.
Yes, and I gave your mother dignity.
Umekuja umemtumia.
That's what I gave you.
She used you. She used you.
You couldn't even give your own mother dignity. You had to wait for TikTokers to give your mother dignity. Shameless woman. Ati what can I give you? I gave you dignity. I restored dignity in your family. Ati uko hapa unasema what can I give you? You should respect me. Hala? Ati what can you give me? Thank God I'm out of hata mimi ati unasema unaambia watu ati ulitoka ati mimi nilikuwa nimeshachoka. Mimi nilichoka na wewe ile wakati nilijua unalambana mkundu na Okari. That's the day I was disgusted and I was already out if you don't know.
Kuma la mamako J Park, kuma la babako mkunduo kinyocho.
Nasikia mwanamke mwenzako ati mnatumana messages ziko cordial, mnasendia ma message, ma text messages that are imagine ati mwanamke mwenzake ana record ati Okari anarekodia JB, anaweka JB kwa simu sa ile JB anatombana na Lady J. Guys,
Ati JB anatombana na Lady J.
vile Okari alikuwa anatombana na Lady J, si ndio Okari aliweka JB kwa simu?
Mama, mimi nachoka JB, kuma la mamako.
Oh yes. Oh yes.
Kuma la mamako.
Yeah.
Mwangalie sago mwago mmoja eh.
Hapo hapo alimrecord.
Sago mwago mmoja.
Halafu ako hapo tu anajifanya vile ako na dignity. What dignity? Ati unaongelea watu wa kurekod. We ulirekod mwanamke mwenzako akitombwa mkiwa na Okari. To what interest would you have? Hebu niambie ni interest gani unaweza kuwa nayo ndio unaweza taka kurekod ama kusikiza wanawake wakitombana. If you are not a disgusting piece of shit. Mpaka akakuja ati anatuchezeshea kwa live.
This piece of shit.
And you tell me this is a woman that eh? Ati ananiambia ati ni mwanamke mwenye sasa ati anakuja kujigaragaza ati kuniaddress. It's the fetish that you guys have. That's why you are recording. Yes, exactly. Ni fetish. Kwani sisi tunajua? If you are fantasizing and doing things like that with someone that you're very close to, guys, unless you're close to someone, hakuna vile mtu anaweza kutaka usikie watu wakitombana. Unless mnaongea maneno ya kutombana. Nimesema. And that is the truth. There is no way kama hamtombani na mtu, hamuongei maneno ya ngono na mtu, mtu anaweza kukuweka ati usikize akitomba mwenzake. No way, no hell fucking way. Hakuna. Disgusting. Ew.
Uff. Mnukakuma. Mnukakuma, kazi yako kwenda kurambaramba mijikuma ya watu. Sasa hii warambaramba jikuma la hilo lijitu la kupa hilo ambalo mlikuwa mwalisengenya na Pesh.
Unamwambia ablock Okari hataki kublock. Unaambia ablock Okari hataki kublock Okari. Kidogo kidogo umeona hiyo matako ya Okari imefika kwa live. Ai, me I was disgusted. Nikamuuliza hii takataka inafanya nini hapa? Unamdrop, unamblock, ashamwambia oh just leave him, mwache tu hapo. Now I'm getting it very clearly. Ni nini hata kama nyinyi wanawake mko hapa, which woman mwenye ni rafiki yako hapa anaweza kukupigia simu akuweke usikize akitombwa ama akitombana? Hebu mniambie, unless mko na uhusiano wa kimapenzi. Is it possible?
Yes it is. Na iko kikongwe chaitwa Cheipaka.
Nasema kama hamna uhusiano wa kimapenzi.
Hicho kikongwe. It is possible na iko kikongwe iko chaitwa Cheipaka. Nyanya zero wewe. Shenzi wewe. Mina hey.
Alafu unajua anakuja kuiongelelea akifikiria anadhalilisha Jacqueline. But she was also embarrassing herself in the whole process, like this is sick. Mara ameenda kunitumia anatuma picha ati ananionyesha picha ya Okari vile anakaa kama amefungua mdomo. Where the fuck do you get those pictures? What for? Eh, enyewe hata niliona zile mapicha mlikuwa mmeanika za wanaume wenye alikuwa nao. Ehe, test iko chini. Mwanaume mwenye akilala na mimi itabidi nichukue umbrella niweke kwa uso wangu ndiye anitombe mimi Diana Ross. Ai, hiyo test hapana, iko chini sana. I will have to cover myself with an umbrella ndiye alale na mimi hata at least. Hata kama ilikuwa ni ya pesa. Ni wale wenye unaingianga na bonnet na unavuruta bonnet mpaka kwa chini yako ndio ulale na yeye, na stima zinafungwa black completely, curtains pia dark, hakuna nafasi ya light kupita juu sitaki kumuona.
Unajua nashangaa na watu hapa. Ghafla bin vu mtu umekuja kuita Jbak mnuka kuma. Ghafla bin vu kwa ajili rafiki yako ni adui ya huyu Diana, unageuka sasa kuita mnuka kuma kwa ajili rafiki yako amemsifu mara umemgeuka Diana, mara he, kumbe ghafla bin vu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.